Bana, mchezo umemalizika katika dimba la CCM Jamhuri hapa Dodoma, Dodoma Jiji FC wakifanikiwa kuondoka na ushindi wa bao 1-0 dhidi ya Ihefu. Na ni mchezo wa kwanza kabisa kwa kocha Francis Baraza anafanikiwa kuondoka na alama tatu kwenye mchezo wa kwanza kabisa akiwa Dodoma Jiji ndani ya kivumbi cha Ligi Kuu Tanzania Bara. Tuwasikie makocha wa timu zote mbili wakizungumza mara baada ya kutamatika kwa dakika 90. Kwanza kocha, hongera kwa matokeo.
Asante.
Unajisikiaje kwa ushindi wa
Furaha sana. Ushindi muhimu, mechi muhimu, mechi tough ya ushindani. Yeah. Tulistahili kushinda.
Nistahili kushinda.
Of course.
Unazungumziaje ujio wa Francis Baraza ndani ya klabu ya Dodoma Jiji?
Umeongeza kitu, hamasa wachezaji, hata na sisi technical tuko nasubiria kwa hamu. Naamini mambo mazuri yanakuja.
Okay.
Yeah.
Mwendo uko vipi kuelekea kwenye mchezo unaofuata wa Ligi Kuu Tanzania Bara?
Tunaendelea kujipanga na tuvunji kambi kwa sababu tunajua tulikuwa na kipolo tumecheza na wenzetu wengine wamecheza raundi ya 14. Kwa hiyo tukicheza mchezo wetu unaofuata, endapo tunapata matokeo moja kwa moja tunarudi katika nafasi yetu ya 4. Kwa hiyo tutaendelea na maandalizi na timu ipo kambini. Tunaomba mashabiki waendelee kutusupport, ni timu yao, ligi ni ngumu. Tuliteleza kidogo lakini tunarudi katika hali yetu. Kwa hiyo kikubwa tuendelee, waendelee kutusupport.
Na mnatarajia kucheza mchezo wote wa kirafiki labda?
Of course, kama ratiba itaruhusu tunacheza mchezo wa kirafiki. Kama hapa tulipata muda wiki mbili tukacheza michezo mitatu, imeweza kutusaidia kwenda kucheza mechi ya ushindani kama hivi.
Neno lako kwa mashabiki wa Dodoma Jiji.
Tunawapongeza na tunawaomba waje kwa wingi, waendelee kujitokeza hasa katika mchezo wetu ambao unafuata kucheza nyumbani.
Asante.